Kati ya saa 1:30 na saa 2 jioni kwenye shule ya St Peters kitongoji cha Nsambya mjini Kampala, pale moto uliposhika mabweni ya wanafunzi. Zaidi ya wanafunzi 40 walijeruhiwa na kuletwa hospitalini. Hospitalini waganga wamelemewa na kuzidiwa na kazi. Harakati zinaendelea kutoa matibabu ya mwanzo na ya dharura kwa walioumia. Wanafunzi wengi walipatwa na mshtuko na wengine kukosa pumzi baada ya kuvuta moshi walipojaribu kuingia mabweni kunusuru mali zao. Wazazi kadhaa wamefika hospitalini. Maswali kwa madaktari hayana mwisho, mengine hayana majibu kwa haraka. Walio na wasiwasi zaidi ni wale wasiojua watoto wao waliko, kwani shule iliwazuia kuingia kufuatia vurugu zilizofuata moto huo.
Sister, gyebale nnyabo. Bampita Kassim Kayira from Azam TV.
Katika hali iliyoko, hakuna anayetaka kuongea rasmi kuhusu wanachokabiliana nacho.
You don't want to talk to us? You haven't.
Ndani ya vyumba vichache kwenye eneo la dharura, wanafunzi walionusurika wanazungumzia kilichotokea, ila wengine wameshtuka sana, hata uwezo wa kusimulia kwa umakini sio rahisi. Wengi kati yao pia wanatibiwa kiwewe kilichofuatia vurugu, ima ya kujaribu kunusuru mali zao au kukimbia kutoka darasani.
It's fine. Mbadde nsaba ono mutabani wo?
Nimeweza kuongea na mzazi huyu ambaye anauguza mtoto wake kufuatia tukio hilo.
Ah, okay. Batuukidde mu mbeera ki?
Alibahatika kuwa anaishi karibu na shule na hivyo kufika hapa haikuwa vigumu.
Kubanga gw'obadde kumpi basobodde okuba nti batuuseewo mu budde. Kuba n'abazadde abalala abazze bo basanze balabye mu mbeera ki batuukiddemu?
Ananiambia aliona moto kwa mbali kisha akasikia taarifa kwamba shule imeathiriwa na moto.
Okay.
Ananiambia wazazi wengi walikuja kwa hofu kutojua nini hasa kilikuwa kimewapata watoto wao. Lakini anashukuru madaktari kwa kazi nzuri waliofanya kuhakikisha wanatoa matibabu na katika hali ya wasiwasi na kukabiliana na idadi kubwa kwa wakati mmoja. Madaktari wanaendelea kuwahudumia wanafunzi hawa ambao wako katika hali tofauti kimaumivu na hata kisaikolojia. Baadhi ya wanafunzi walioweza kupata nafuu wanasimulia kilichotokea, lakini mara kadhaa kiwewe na ukweli vinachanganywa. Nje ya vyumba vya madaktari na wanafunzi wengine wengi waliopata matibabu wanangojea wazazi wao kuja kuwachukua nyumbani au matibabu zaidi yakiwa lazima. Hapa pia ndo wamejaribu kujua nani na nani wepo au hawako. Chanzo cha moto huu sasa wanasema ilikuwa ni waya ya umeme, wakiwa walitumia waya iliyo na uwezo mdogo kuhimili uzito wa umeme au nishati uliokuwa ukipokewa. Baada ya usiku mrefu, labda ni wakati wa madaktari kupumzika. Wanafunzi watatu tu ndo wamebaki hospitalini kwa matibabu zaidi, wengine wameagwa ili kurudi shule au nyumbani.
Gyeŋŋamba sijja kuteekamu given nti ondaze concern yo.
Kassim Kayira, Azam News, Kampala.
I'm a professional.